Kwa sasa tunasema kwamba tunahesabu masaa tu kuelekea kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Al Merreikh ya pale nchini Sudan, na mechi hiyo itachezwa kwenye dimba la Azam Complex majira ya saa 1 kamili. Sasa kabla ya kuelekea kwenye mchezo huo hapo kesho, tayari kwa upande wa klabu ya Yanga kupitia kocha Miguel Gamondi ameweza kutangaza orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo huo. Kwa hiyo ni moja ya mchezo ambao wanayanga pia wanaotazama kwa jicho la tatu. Ni moja ya mchezo ambao kwa upande wa wanayanga wanahitaji kuona timu ikiweza kupata matokeo mazuri. Na kama ambavyo tunafahamu, kesho tunasema kwamba ni Aziz Ki Day, ya maana kwamba mashabiki wa klabu ya Yanga watakunja zile bukta zao. Kwa hiyo wengi kesho tutakapokwenda kutazama mechi namna ambavyo itakavyokuwa, ya maana kwamba wengi watakunja zile bukta zao. Sasa kabla sija kutajia hapa orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo, kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa kikosi cha Yanga ambacho kinatarajia, yani wachezaji ambao wanatarajia, au niseme kwamba wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo hapo kesho wote kwa ujumla. Kwa upande wa magolikipa ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo, yupo golikipa Metacha Mnata. Golikipa Metacha Mnata tunafahamu ni mmoja ya golikipa ambaye amekuwa na msaada wa hali ya juu ndani ya kikosi cha Yanga pale ambapo anapata nafasi yake. Lakini pia golikipa Djigui Diarra kama kawaida naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo. Maana kwamba hao ndio magolikipa ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. Djigui Diarra, Metacha Mnata. Lakini pia kwenye upande wa mabeki ambao watakwenda kutumika moja kwa moja kwenye mchezo yupo Yao Attohoula Kouassi. Tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu vile ambavyo amekuwa na msaada wa hali ya juu ndani ya kikosi hicho, hasa kutokana na vile ambavyo amekuwa na utulivu wa hali ya juu. Lakini pia yupo Nickson Kibabage. Kwa upande wa Nickson Kibabage tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa anacheza vizuri, namna ambavyo amekuwa na msaada wa hali ya juu. Kwa hiyo mmoja ya mchezaji ambaye tunasema kwamba yuko vizuri. Lakini pia bwana mdogo Kibwana Shomari naye pia yupo kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kutumika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Lakini pia nikienda kutazama hapa mabeki wa katikati, Nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Lakini pia yupo Ibrahim Bacca. Ibra Bacca tunafahamu shughuli yake, tunafahamu kazi yake, na pia tunafahamu namna ambavyo amekuwa na msaada wa hali ya juu ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia Dickson Job naye pia yupo kama kawaida kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Lakini pia nikienda kutazama hapa kwenye upande wa viungo yupo Jonas Gerard Mkude. Tunafahamu kwa upande wa Jonas Mkude namna ambavyo amekuwa na msaada wa hali ya juu kutokana na vile ambavyo amekuwa anacheza na namna ambavyo amekuwa na utulivu. Lakini pia yupo Zawadi Mauya. Kwa upande wa Zawadi Mauya tunafahamu pia namna ambavyo akipata nafasi na namna ambavyo amekuwa anaonyesha angalau kile ambacho alichonacho. Lakini pia Khalid Aucho kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho, naye pia jina lake kama kawaida lipo hapa kulingana na namna ambavyo kwa upande wa klabu ya Yanga wanaohitaji mchezo huo. Lakini pia box to box midfielder, tunasema kwamba midfielder ambaye amekuwa na utulivu wa hali ya juu Mudathir Yahya naye pia yupo kwenye orodha. Lakini pia Pacome Zouzoua naye pia yupo kama kawaida kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Lakini pia Stephane Aziz Ki naye pia ameorodheshwa juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Lakini pia nikienda kutazama hapa kwenye upande wa mawinga yupo Max Nzengeli. Max Nzengeli Mbappe wa Kongo, tunafahamu shughuli yake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa na utulivu wa hali ya juu kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Lakini pia yupo Jesus Ducapel Moloko. Kwa upande wa Jesus Moloko tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa na ubora wa hali ya juu, akipata nafasi anaonyesha ule ukubwa wake. Lakini pia Faridi Maliki Musa naye pia yupo kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Lakini pia kwenye eneo la washambuliaji namuona hapa Kennedy Musonda. Kennedy Musonda tunafahamu pia shughuli yake, tunafahamu kazi yake Kennedy Musonda, naye pia yupo kuelekea kwenye mchezo wa siku ya kesho. Lakini pia Hafiz Konkoni, Naye pia yupo kuelekea kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. Tunafahamu pia namna ambavyo bado hajaingia mwazima kwenye kikosi, ni swala la kusubiri kuona namna gani ambavyo anaweza kuingia kwenye timu. Lakini pia bwana mdogo Clement Mzize naye pia yupo kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huu. Maana kwamba hiyo ndio orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi dhidi ya Al Merreikh. Kwa upande wako, kwa namna ambavyo unaona kikosi namna ambavyo kilivyo, je, Yanga watapata shida kupata matokeo? Toa maoni yako nami nitayapitia.